Leo hii tumepata fursa ya kukutana na makampuni mbalimbali yenye nia ya kuja kuwekeza nchini Tanzania. Tumefanya kikao cha pamoja na kampuni ambazo zinakusudia kuja kuwekeza kwenye sekta ya kilimo kwa kuleta vifaa vya mashine mbalimbali kama matrekta, lakini vifaa vya ujenzi wa barabara. Lakini tumekutana pia na makampuni yanayoshughulikia masuala ya mafuta na gesi ambayo pia na yenyewe yameonyesha nia ya kuja kuwekeza Tanzania kwenye eneo la gesi. Lakini pia tumekutana na makampuni ambayo yanakusudia kuja kuanzisha viwanda kwa ujumla wake kwa ajili ya kuchakata mazao ya kilimo, na makampuni kadhaa ambayo yenyewe pia yameonyesha nia nzuri ya kuja kuwekeza Tanzania. Baada ya kuwa tumemaliza mazungumzo haya, kutokana na mikutano yetu tulioendesha kila sekta, wote wamependa kuja kuwekeza Tanzania, kwamba mazingira ni mazuri ya uwekezaji, na sisi tumewahakikishia kwamba Tanzania inayo mazingira mazuri ya uwekezaji. Tutaendelea na kikao kesho ambacho sasa ndio forum ya Afrika na Urusi itaanza. Asubuhi tutakutana na Mheshimiwa Rais kuweza kuzungumza kwa ujumla wake, malengo yake, mpango wake kwa nchi za Afrika, Tanzania tukiwemo, na sisi pia tutachangia kwenye mkutano huo nini tunaona faida tutakayoipata kutokana na kikao hiki kikubwa cha nchi za Afrika ambazo zinatakiwa kufikiwa na nchi ya Russia. Kwa hiyo kikao ambacho kinahusisha wakuu wa nchi, na mimi nimekuja kumwakilisha rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwenye mkutano huu kwa ajili ya kuja kueleza fursa tulizonazo kwenye nchi hiyo na namna ambavyo tutaungana na nchi jirani marafiki wa Afrika kwa ajili ya kufanya programu hii kuwa programu ambayo inaweza ikaleta tija kwenye nchi za Afrika. Liko kampuni ambayo pia imeomba kuja kufanya kazi pamoja na shirika la reli la Tanzania kutokana na uwezo wake wa ujenzi, lakini pia linaweza kuunda injini na kukarabati injini, kujenga, kutengeneza mabehewa, lakini pia hata kuanzisha njia mpya ya reli. Na sisi tumesema waje, tunajua kwa sasa tunaimarisha reli yetu ya zamani, lakini tupo mpango wa kuimarisha reli ya Tazara, lakini pia tunajenga reli mpya kwa kiwango cha kimataifa na kufufua ruti mpya ya kwenda mikoa ya kaskazini, Tanga, Kilimanjaro na Arusha, lakini na ule mkakati wa serikali wa ujenzi wa njia mpya ukanda wa kusini kutoka Mtwara kwenda mikoa ya Ruvuma ili kuzifikia nchi kama Malawi na Zambia pia. Tunayo pia tumeikaribisha kuja nchini kuja kukutana na wizara husika apate maelezo sahihi ya uwekezaji wa aina ya uwekezaji ambao tunauhitaji kwa sasa, kwa sababu tayari ujenzi huo tunao. Lakini kampuni ambayo imesema inaweza ikajenga reli mpya, na sisi tunahitaji kuimarisha usafiri wa ndani wa hasa kwenye miji mikuu kama vile Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Mwanza, Mbeya na Tanga kwenye majiji yetu, namna wanaweza kujenga usafiri wa ndani. Kwa hiyo kama uwekezaji utakuwa mzuri na makubaliano yatakuwa mazuri na yatakuwa na tija kwa serikali yetu, tumewakaribisha waje nchini kwa ajili ya kuona fursa hizo zilizopo na kuanzisha kampuni hapo kwetu Tanzania. Lakini makampuni yote haya yanahitaji kuwa na makampuni rafiki na makampuni ya ndani ya nchi, jambo ambalo tumelisisitiza kila kampuni iliyokuja hapa kuja kuanzisha mahusiano ya pamoja na kuendesha kampuni hizo kwa ushirikiano. Hii ni ule wito wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wa Watanzania kuanzisha makampuni, Watanzania kutumia fursa tulizonazo kuanzisha makampuni ya pamoja na makampuni ya nje. Na makampuni yote ambayo tumezungumza nao leo yanaonesha yanayo nia ya kuzungumza pamoja na Watanzania na makampuni yaliyoko ndani ya nchi ili waunganishe nguvu ya pamoja, waanzishe kampuni yao pamoja ili waweze kuiendesha kwa pamoja. Mkakati huu unatoa fursa kwa Watanzania pia kujipatia mapato, lakini pia kusimamia matakwa ya nchi kwa hizo kampuni zinatoka kutoka nje ili tuweze kuwekeza kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kwa ujumla makampuni yote yameonyesha furaha yao kukutana na uongozi wa nchi Tanzania na wako tayari kututembelea Tanzania, na sisi tumewahakikishia kwamba Tanzania iko tayari kuwapokea Na kuzungumza, lakini pia tutafurahi zaidi kuona kuwa wanakubali kuanza kutoa huduma hiyo nchini kwetu wakiwa na makampuni wenyeji ya Tanzania.